Sitamanii mimi nione Chadema kama kiongozi mkuu wa chama hiki, vijana wanaingia mitaani, wanaanza kupigana, wanaanza kuumizana na Watanzania wenzao. Tunataka viongozi wetu, viongozi wetu wa dini, viongozi wa serikali, viongozi wa vyama mbalimbali, viongozi wa staafu katika nchi yetu, wazee wetu mbalimbali, wasomi wetu, waweze kuona kuna tatizo la msingi katika nchi. Hapa anayefikiria kwamba anaiua Chadema, anayefikiria kwamba anamdhalilisha Mbowe au Baregu, anajidanganya. Hapa tunaliangamiza taifa letu wenyewe. Tunaharibu mifumo yetu ya uongozi wenyewe. Tunapandikiza chuki miongoni mwa raia. Tunapandikiza chuki kati ya makundi na makundi ya kisiasa. Jambo hili sio jambo la afya kabisa. Kwa hiyo tulisema leo kwa kifupi sana tuzungumze na vyombo vya habari. Mtambue kwamba mawakili wetu wamejitoa katika mwakili wetu mmoja amejitoa katika kesi hii, na kesi itaendelea tena siku ya Jumatatu. Na kama tutaona vile vile mahakama itaendelea kutokutenda haki, maana haki itendeke na ionekane imetendeka. Haiwezekani kwa miezi 6 haki kwetu inanyimwa tu, kila siku haki inanyimwa na inakuwa ni ubabe wa serikali, na unaona kabisa mfumo wa mahakama uko compromise. Naomba niseme kabisa tunaiheshimu mahakama, lakini haiondoi ukweli kwamba inawezekana kuna hakimu mmoja mmoja ama jaji mmoja mmoja anaweza akafanya kazi kwa maelekezo. Majaji ni binadamu, mahakimu ni binadamu, nao wanaweza akafanya makosa kama vile vile ambapo binadamu yeyote anaweza akafanya makosa ama akawa induced kufanya makosa. Kwa hiyo hatutaki kusema kwamba hatuna imani na mahakama, hapana. Chadema tuna imani sana na mahakama, lakini kwamba kuna maeneo hatuna imani na kiongozi mmoja mmoja ama hakimu mmoja mmoja ama jaji mmoja mmoja ndani ya mahakama. Tunapoona wazi kama wanatumika kabisa kusuppress haki kwa upande wetu, ni lazima tuzungumze kama viongozi wa jamii. Kwa hiyo nilisema hili tulifikishe kwenu. Najua mnaweza mkawa mna maswali mengi, mngetaka kujua kuhusu mambo mengine mengine ndani ya chama ama ndani ya chaguzi zetu, lakini kwa kweli leo tulikuwa very categorical na specific. Tulizungumze hili kwamba dunia na Watanzania wote waelewe kwamba hatuoni haki ikitendeka kupitia kwa hakimu mashauri anayesimamia kesi yetu pale Kisutu. Kibinadamu na kiungwana, tulimwomba hakimu huyu akae pembeni kwa kutumia mahakama na procedure za kimahakama, lakini hakimu huyu amekataa kujitoa, na anavyozidi kuipeleka kesi tunaona kabisa huyu hana dhamira mbaya, ana dhamira njema, ana dhamira ya mahususi kabisa, na anaonekana anafanya kazi kwa maelekezo kabisa kwamba wafunge hawa viongozi wa Chadema kwa lengo la kuua demokrasia katika nchi hii. Mimi nalisema wazi bila uoga wowote kwamba tunaona kabisa kuna maelekezo na dhamira na mikakati iliyotengenezwa ya kutubambikia kesi ambayo haituhusu. Waliomuua Akwilina wapo na wanajulikana, lakini tulisikia maafisa wa polisi wakisema wamekuwa acquitted kwa sababu wameonekana hawana hatia. Sasa walioua hawana hatia ndio hao ambao wanasindikiza kutuprosecute sisi. Tunachosema sisi hatuogopi jela wala hatuogopi kufungwa, lakini tunataka tufungwe pale ambako kuna haki kweli ya sisi kufungwa. Waue wengine, waumize watu wengine, wapige risasi wengine. Wale ambao wameonewa ndio wanaja kuwa washutumiwa, wale walioua wanakuwa acquitted. Polisi katika hatua ya kwanza ya kesi yetu walisema kabisa walioua wanawafahamu ni polisi na wanashikiliwa.